Wale wanaopewa kipaimara leo wasimame. Aha, tunaanza na maswali eh? Sawa. Mbona mnajikunja? Nionyesheni katika simu zenu kwanza. Kama una nikutoe haraka Chap Express. Naomba tushangilie wazazi na walezi walionunua vitabu watoto. Safi sana. Haya, shusha. Nataka mvisome mpaka vichakae, sawa eh? Maneno yote yakae kichwani. Sasa maswali. Keti, keti sasa. Yesu alihubiri wapi? Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, wapi? Parokia Yesu ya Loyola, wapi Yesu alihubiri? Mbona mnatazama kwa macho makubwa? Yesu alihubiri miji 10 inayozunguka ziwa Galilaya, inaitwa Decapolis. Maana yake deka 10, polis miji. Na alizungukia pale pale. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sio kwamba hakujua kwamba kuna Dodoma aje huku pia, alikuwa na sababu. Alitaka awe na kundi dogo ambalo atalifundisha, atalizungukia kwa muda wa kutosha. Awaeleze Mungu ni nani, awaeleze wanatakiwa kuishije. Ili wakesha elewa vizuri, kwanza waishi anachofundisha, na pili wawasaidie wengine kuelewa hilo na kuliishi. Ndio maana anazunguka pale tena na tena na tena. Sisi nasi katika hali ya kawaida kila eneo huwa tunaligawa na kukabidhi mtu mmoja, tunamuita paroko, na kama wapo wasaidizi wanakuwepo, na wao wanakuwa na hicho kieneo chao, kidekapoli chao. Parokia yetu ya Inyasi wa Loyola nayo ina mipaka yake ambayo mpaka sasa hivi baba yetu Ngimba alikuwa anashughulikia kama paroko. Lakini baada ya kuona eneo hili watu wamekuwa wengi na yeye hawezi tena kushughulika kuzungukia kwa karibu kabisa, tukaona ni wakati wa kutengeneza kidekapoli kingine, parokia nyingine. Ndio maana tukawa tumegawa eneo hili. St. Peter Claver mkaanza kama kigango, baadaye tulipoona kwamba nguvu zenu zinaongezeka na ninyi mnakuwa wengi zaidi, tukapandisha hadhi mkawa parokia teule. Na mpaka sasa mmekuwa katika mipaka hiyo ambayo tuliwapa tangu mwanzo. Sasa leo baada ya muda mfupi mtapanda hadhi, tutawatangaza kuwa parokia. Msipige makofi, hamjafika wakati. Bado nyinyi kigango teule, parokia teule by the way. Ndio maana Baba Jimba yuko hapa. Wakati ukifika nitawaambia. Sasa leo sasa tunatengeneza mipaka ya kueleweka ambayo itakamata parokia hii mpya. Mnisikilize vizuri. Mipaka ambayo itafanya parokia mpya kidekapoli chetu hiki ni ile ambayo ipo mpaka sasa hivi, moja, na zile jumuiya ambazo ziko upande huu wa lami. Najua mwenyekiti wa hapa anasema asante Mungu naongezewa Alo, ziko jumuiya ngapi hapo? Tena Friday parokia paroko yuko hapa na dekano. Ziko ngapi? Parokia 4. Wow. Yaani ziliko upande huu lami ndio mpaka za huku zote zinakuja huku. Najua kule hawatafurahi sana. Na paroko aliponiambia anakuja na dekano nikamwambia uje alo usikilize ya mambo. Ukawaambie. Sasa kwa nini tunafanya hivyo? Hilo ni jambo ambalo limetokana na mang'amuzi yangu ya kichungaji. Daima tunapokuwa na parokia ambayo watoto na watu wazima lazima wavuke barabara ya lami yenye traffic kubwa, daima tunapata shida. Na mwaka jana lilinitokea live kule Kibaigwa. Nilikuwa naenda Kipaimara, wakati tumefika tunataka kuingia parokiani, barabara ya lami, watoto wa Kipaimara upande huu wakaniona, wakaanza kuvuka barabara kwa nguvu. Kaja bodaboda kamchukua mmoja, kafa pale pale. Ndio maana kila ninapoweza ninakwepa kabisa. Mahali pengine najua huwezi kukwepa, lakini ninapowezekana huwa nakwepa. Ndio maana nataka upande huu wote waje huku na wale kule waende kule upande huu. Kwa hiyo Dekapoli yetu mpya itakayokuwa hii ndivyo itakavyokuwa. Niombe pande zote mbili muelewane, muelewe hilo. Sawa eh? Tumshukuru Mungu. Sasa basi, baada ya kuwa tumekuwa parokia, nini kinafuata? Twende katika somo letu la kwanza ambalo tumelisikia. Mika, Nabii Mika anahubiri. Anawaambia wana wa Israeli, Yerusalemu, pamoja na udogo wako ndani yako atazaliwa mmoja ambaye atakuwa kiongozi sahihi. Mika anaandika kidogo sana, lakini wazo hilo hilo ukilifuata kwa Nabii Isaya amelipanua sana. Isaya anaanza kwa kusema hivi: Mwenyezi Mungu ameweka viongozi wake wa binadamu, hawakufanya jinsi Mungu alivyotaka. Kwa hiyo mbele ya safari huko katika ukoo wa Daudi atazaliwa mmoja ambaye atakuwa kiongozi sahihi, ambaye atawahudumia watu. Anatumia lugha ya kondoo, atahudumia kondoo vizuri, wagonjwa atawapa matibabu, waliozidiwa atawabeba mabegani, atakuwa na upendo mkubwa kabisa kwa hao kondoo. Na Kristo alipokuja alifanya hayo, na akataka yeyote yule anayetaka kuwa kiongozi kama yeye afuate mfano. Ndugu zangu, Padre Marcel ambaye naona kama pepo na kuelekea elekea vipi, utakapokuwa paroko, niombe ukumbuke haya maneno hayo. Mpaka sasa umejitahidi, na ndio maana tunaona tukupandishe hadhi. Umejitahidi kuhudumia watu wako hawa, naomba uendelee na kuongeza juhudi. Waonje ubaba wako. Vipaji unavyo, nimeviona. Naona hata kwenye WhatsApp unarusharusha mambo ya Biblia. Kwa hiyo kama neno la Mungu umejaa. Swala sasa ni kufundisha watu wako na wewe uliishi, ili Mwenyezi Mungu aeleweke, watu waishi maisha bora, wamfuate Mungu kwa karibu. Najua kwamba una wajibu mwingine tena kama mtunza fedha wa jimbo, na yenyewe ni kazi kubwa. Na ndio maana mwaka huu mwanzoni nilikupatia msaidizi Sister Irene akusaidie ili kupunguza kazi kule ofisini uweze kupata muda wa kutosha kwa parokiani. Lakini pia hapa parokiani una mapadri wawili. Si kawaida parokia teule kuwa na mapadri watatu, sijaona hapa tu. Yote haya ni kwa sababu natambua uzito wa kazi yako ofisini. Kwa hiyo ukiweka robo tatu ya muda wako huku, unarudia robo tatu ya muda wako huku, kwa sababu kule una wasaidizi sasa. Ukichanganya na msaada wa hawa waheshimiwa, Baba Chamgongo ambaye atakuwa msaidizi wako wa kwanza officially, pamoja na Baba Novatus ambaye atakuwa msaidizi wako wa pili. Na wao nimeweka wengi kwa sababu na wao wana majukumu mengine. Kwa hiyo wana nusu hapa na nusu mahali pengine. Kwa hiyo ukichanganya hizo nusu nusu unapata msaidizi kamili mmoja aliyekamilika. Hawa wawili hawa ndio Elizabeth wako hawa. Umesikia katika Injili?
Mama Maria alipopata habari kwamba atazaa mtoto Yesu, anakwenda kwa Elizabeth. Na mara nyingi huwa tunafikiri kwamba Maria alikwenda kwa kumsaidia Elizabeth alafu basi. Ilikuwa pande zote mbili. Wakati Maria yupo kwa Elizabeth, Elizabeth alitumia muda ule kumfundisha Maria namna ya kuwa mama. Kweli haiandikwi, lakini ni wazi alimsaidia sana. Hata sifa anazompa ni dalili kwamba alitambua kile ambacho Mungu ameweka ndani yake na akamsaidia kwa karibu kabisa. Ninyi sasa ndugu zangu, nyinyi ndio wataja wawili. Nyinyi ndio kina Elizabeth wa baba nani? Mumsaidie. Mmebobea kuliko yeye, ni kijana zaidi. Nyinyi mmebobea sana katika masuala ya uongozi, katika masuala ya upadre, naomba mumsaidie na mumsaidie sana. Lakini Elizabeth pia alifurahi, akapiga vigelegele, akamwambia Maria, wewe Mungu amekuteua kabisa, ninakuhakikishia. Akafurahi. Mama Sele, na sisi tunaamini Mungu amekuchagua, tunakufurahia, tunakushekelea. Tumpongeze japo wakati haujafika. Kwa mbali jamani, tunampongeza kidogo kwa kubip. Hajawa paroko bado. Umeona amevaa stola pale pale. Hana joho. Ndugu zangu, katika ile somo la kwa Ibrania tumemsikia akiongea kuhusu sadaka na sadaka safi. Moja ya sababu ya kutaka kuwa mweparokia ni kwa ajili ya kupata sakramenti kwa karibu, sala, na kwa namna ya pekee kabisa ile sakramenti ambayo wewe tu kama padri na wenzako kama padri mnaweza kuiadhimisha, Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu. Yesu mzima anashusha altareni. Kwa nafasi hii naomba niongee na wale ambao mnaacha Ekaristi Takatifu, mnaacha Yesu sawa sawa hapa, sadaka safi, mnakwenda kula udongo. Kweli Yesu anasema sadaka safi anayekubali Mungu hapa, alafu unatoka hapa unakwenda kula udongo. Kweli wewe akili yako imekaa vizuri? Nasema hilo kwa sababu kulikuwa kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, nilimtazama siku hizi hizi. Baada ya kuwa amehubiri sana akasema, haya wale ambao walikuwa Wakatoliki wanyoshe mikono. Nilishangaa. Nusu. Hapo akaanza kuwalisha alichowalisha. Jamani, tafadhali sana. Yesu amekuja na sadaka safi ambayo Mungu anayekubali ni Ekaristi Takatifu. Na ndio maana nimemwaga mapadri hapa wengi. Naomba sana tuijali, tuipokee mara nyingi kwa sababu itatupa nguvu. Na nasema hiyo ndio moja ya sababu kubwa kabisa ya kufanya ninyi muweze kuwa parokia siku ya leo. Lakini wakati huo huo naomba tuitazame hii sadaka ya Ekaristi Takatifu ambayo ndio kiini kikubwa, climax ya sadaka zote. Eti ile wana kipaimara mpo? Mnafahamu divai ambayo tunatumia kwa misa inatengenezwa kwa nini? Zabibu. Hicho kikombe waweke kifike nusu, unahitaji kukamua vipunje vingapi? Viwili, kimoja? Viwili. Vingapi? Vingi, si ndio? Kwa hiyo ni punje nyingi zinakamatwa, zinapondwa pondwa pamoja, inakamuliwa, inatoka divai. Ndio tunaitumia wakati wa sala ile kuu iweze kuwa divai ya Yesu. Na mkate, punje moja ya ngano inatengeneza mkate. Unahitaji ngapi? Nyingi. Zinapondwa pondwa pamoja, zinapikwa pamoja, tunapata mkate. Ndio Ekaristi Takatifu tunatumia. Maana yake nini? Ekaristi Takatifu ni umoja wa vitu hivyo. Kwa hiyo wote tunaopokea hiyo Ekaristi Takatifu lazima tuwe wamoja. Huwezi kuwa wewe ni mtu wa Ekaristi alafu huna umoja na wenzako. Kwa hiyo ndugu zangu mtakaokuwa parokia leo, na kubwa nalotegemea ni umoja. Na hasa tunaposema kwamba kuna hizi jumuiya mpya zinazokuja ambao mwanzoni wataona shida kidogo. Ni kawaida. Kitu kipya daima kinatisha tisha hivi. Lakini naomba umoja katika hilo.
Mshikane kama parokia. Naomba umoja, mshikane na mapadi wenu mkiongozwa na paroko wenu. Naomba umoja kati yenu mkiongozwa na kamati tendaji na pale juu mwenyekiti wetu Msadofu. Naomba tushikane. Tushikane. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba viongozi mbona wanatupeleka mbio sana. Wanataka mwende spidi. Kwa hiyo mnakimbia, sawa eh? Tunakimbia wote pamoja. Ukiona unalalamika lalamika kwa mbali, ujue spidi ni kama imekuwa kubwa sana. Lakini na nyinyi viongozi pia naomba na nyinyi mtazame, msiwaburuze sana. Twende spidi kali lakini tusiburuzane sana. Kwa hiyo naomba hilo liwe hivyo. Na nalisema hivyo kwa sababu kama parokia mpya sina mpango wa kubadili kamati tendaji kwa sababu watu wapya kwa parokia mpya ni hatari kidogo. Kwa hiyo wale wale waliopo nitawapandisha ngazi leo. Hao hao ndio watakuwa viongozi wapya. Kwa hiyo zoezi la kuchagua chagua kwenu limetufutika hivyo mwaka huu. Tumalize malize. Unajua leo tuna ndoa hapa. Maharusi, asanteni sana kwa kuja. Kwanza naamini kabisa waliowaona wataguswa. Nyinyi ambao hamjabariki ndoa zenu, wanakwaya mko wapi? Sasa nikisema mnyoshe vidole ambao hamjabariki ndoa mtathubutu? Ha, siamini. Wengine wanatamani baba askofu, naomba hiyo topic uache maana hapa hali yangu moyo unakwenda mbio. Pole mama. Lakini naomba oneni mfano hapa. Kamshauri mwenzako kwa nguvu zote, mwambie askofu amenituma na sisi tunataka tung'ae kama wale jamaa. Parokia mpya tupate, tusikie tunasuria suria watu ambao hawajabariki ndoa. Isiwepo. Isiwepo. Viongozi mmenisikia. Changamkeni. Sasa ninataka kusema ni hivi. Unajua, hebu mnakumbuka mlipokuwa mnaanza kuposana kabla mjaoana, kabla mjaanza kuishi pamoja kwanza, kabla kuanza sasa ilikuwaje? Ukikaa wiki nzima hujamwona mwenzako ulikuwa unajisikiaje? Haiwezekani tu. Simu mara 4 usiku, 5, 6. Penzi upo mama? Umeshalala? Pole. Na kwani nimekusumbua? Wewe unajua umemsumbua alafu unamuuliza kwani umemsumbua? Huyu jamaa anakupigia siku hizi mara ngapi? Sasa naomba isiwe hivyo kwenu. Kwenu wananyasi wale wana Peter Claver. Mmekazana sana tangu mlipokuwa Kigango chini ya mwenyekiti wenu na viongozi wenu, mmekazana spidi yasiyo ya kawaida. Yaani ni kama ile reli ya mwendokasi, ndivyo mnavyokwenda sasa hivi. Na ndio maana mmeweza kustahili kumfanya askofu aone kwamba kweli mnastahili kuwa parokia haraka haraka. Lakini naomba sasa baada ya kuwa parokia msianze kusema si nimesha kuoa mama, tulia hapo, acha kelele. Bado tuna mengi ya kufanya. Hilo kanisa ni zuri sana. Kanisa lenu ni zuri sana. Lilikuwa la Kigango, mlipokuwa parokia mpya mkavuta, parokia teule mkavuta, lakini bado halitoshi kama kanisa la parokia. Na ndio maana leo sitalitabaruku kama kanisa la parokia. Nasubiri mjenge kwanza kanisa linalofanania ninyi, ndio nitakuja kulitabaruku. Kwa hiyo ndio maana nikasema msianze kusinzia. Sawa eh? Kazi bado ipo. Shikano inahitajika. Sasa basi, la mwisho, kama huduma zimesogezwa hapa kwa kuwa mapadri watatu, nategemea na ninyi mchangamke. Sio mababa wanakuja wanatangaza, jamani, tumeanza muda wa kuandikisha watoto wa ubatizo, wewe unasinzia tu na unajua una mtoto wa kubatiza. Tunatangaza kuna maandalizi kwa ajili ya kipaimara, wewe unasinzia tu na unajua mtoto anastahili. Wanatangaza jamani, yenyewe mnaishi janja janja huko, njoo bariki ndoa, wewe unasinzia tu. Tafadhali naomba tuchangamkie fursa.
Tuwasikilize viongozi wetu na tuishi yale wanayotushauri. Na ninyi wana kipaimara, nimalizie kama nilivyoanza. Mkeshapata nguvu sasa, mkeshaimarishwa na mababu, mafundisho pamoja na wasimamizi wenu. Ndio maana kila mmoja na msimamizi wake. Kazi yake ni kukusaidia uendelee kuwa na nguvu kiroho, na wewe sasa uwasaidie wenzako. Na nataka uanze kuwasaidia nani? Mdogo wako kule nyumbani. Nimesema unamsaidia nani wa kwanza? Unamsaidia yake? Hicho kitabu hicho nataka ukikamate, ile sehemu ya baba yetu. Ile chokobanga ambaye hajaenda shule, waanza kupitia naye kusoma kidogo kidogo. Unaambia hii inaitwa ba ba a ba baba, mpaka asome. Huko huko atajua kusoma, huko huko atajua sala ya baba yetu. Tumsifu Yesu Kristo.